Na lingine
Ntabwatirire nagwetani igo.
Ila tu kumtukuza Mungu wetu wa mbinguni.
Rero komotogia Nyasaye ore igoro.
Nikiwa nikikaa mahali pale, nimekumbuka wakati mmoja Yesu akiwa katika sayari ya dunia
Naikaransa aria, nainyoire ekero ekemo Yesu ekero arenge aiga ase ense,
akielekea mahali panaitwa Yerusalemu.
Ekero akoenda Jerusalemu,
Kabla hajafika ndani ya Yerusalemu,
ataraika omochie o Jerusalemu,
alililia mji.
Akarera omochie oria.
Nami vile nimekaa mahali pale, hakika nilikuwa karibu kutondozwa na machozi,
Naende naikaransa aria, ekeene nabo narenge goitera amariga,
kwa sababu nilikuwa nikiuliza Mungu wangu, huu umati mkubwa umeweka mbele yetu,
ekero nare koboria Nyasae one, omoganda okwaretire omonene bosio bwaito,
hakika nipatie ujumbe nitakaowaambia.
Ekeene ring'ana ndabatebie.
Kwa hivyo ninauliza ya kwamba kama vile tumesimama mahali haya, mimi na mhubiri mwenzangu Alex, tunaomba mtuombee katika safari hii tutakayeandamana nanyi katika ujumbe wa siku ya leo.
Ase igo nkoboria iga, buna twasimu twatenenire gosia, inche nomorandia omogisangio, nasabire motosabere. Ase orogendo oro, toise koenda amo nainwe ase amang'ana rituko ria rero.
Kwa hivyo kabla tuingie katika mafundisho, wacha tuamini na tuombe.
Ase igo totarasoa ase okorandia, gatwegene na gosaba.
Baba wetu mtakatifu, Mkombozi, tunakushukuru kwa sababu ya masaa haya. Asante Mungu wetu kwa sababu ya kipaji cha Yesu Kristo ambaye aliamua kusulubishwa msalabani ili mimi na wale ambao wanasikiza waokolewe kupitia kwa damu yake. Mkombozi, tunakushukuru kwa sababu tangu uumbaji wa dunia ulipanga ya kwamba tutasimama mahali hapa tulinene na kulitangaza neno lako. Asante Mkombozi kwa sababu ya mji huu ambao umepea nafasi ya pili, ili kwamba wakichukua hatua wewe na maisha wasiangamie milele. Baba wetu mtakatifu, tunaomba utakaso wa kimbingu zaidi ya yote, Mungu wetu, utuoshe na damu ya Yesu Kristo iliyotiririka Kalvari, utusamehe dhambi zetu zote, ili kwamba neno lako lipate nafasi ndani ya mioyo yetu utakapokuwa ukiongea na mawazo yetu. Mkombozi, ninakuomba mimi na mhubiri mwenzangu Alex ututumie tangu ya vile umetutumia siku zingine. Mkombozi, tupatie mbingu za kimbingu na nguvu hizo tutakaponena tusionekane sisi, lakini neno lako litamalaki kwa kila mmoja wetu, ili zaidi ya yote lituandae kwa sababu ya ufalme. Wacha mapenzi yako yatendeke, juu tumeomba kwa imani kupitia kwa jina la Yesu aliye mwana na mwombezi wetu.
Amen.
Ndugu wapendwa, nimekuja kugundua ya kwamba kila mzazi, hata yule mwenye anayejiandaa kwenda kuoa, kilicho ndani ya mawazo yake ni kwamba Mungu atakapombariki na watoto, na yeye akiwa katika hali ya uzee, hao watoto wawe wahitaji ya kumsaidia.
Abaminto abanchwa, nachire komanya ng'a kera omoibori, nonya oria oregete konyuoma, ekere nebirengererio biaye, Nyasaye karamosesenie na abana, ere karabogotire, Abana abache komokonya ase obogotu bwaye.
Kwa hivyo ndugu wapendwa, sasa katika mchana wa leo, vile unavyokaa, unavyotusikiza kutoka nyumbani kwako, ningetaka ujiulize, je, ni nani atakaye kusaidia?
Ase iga abanchwa, bono ase omobaso o rero, buna oikaransete igo, buna ototegererete igo, korwa ase enka yao, nataka bweborie, Inee, ning'o oratokonye?
Hilo ndilo swali kuu katika mahubiri ya leo, kwa sababu siku zingine sita nimekuwa nikifundisha, lakini sabato ya leo ndio naenda kuhubiri, na hubiri langu ina kichwa ya kwamba,
Okwo nakw'okoboria okonene ase okorandia kwa rero. Ekiagera amatuko atano maetire, nabeire nkoegeria, korende Sabato ya rero mbono gochia korandia. Na okorandia kwane egoteba amang'ana amanene, Inee, ning'o oragokonye?
je, ni nani atakaye kusaidia? Ndugu mpendwa, unapokaa katika sayari ya dunia, pale kwako nyumbani na kwa ile jamii inayotoka, uko na watu wako na vyeo kubwa katika serikalini, na uko na wana wako wamesoma, lakini hawajakusaidia.
Oyominto mwanchwa, ekero ase ense tore ase ense aria ase enka yao, na ase amate okorwa, nore n'abanto babwate ebirogo ebinene ebinene, naende bora basomire, korende baragokonya.
Kila siku naangazia macho kwao, ukisema ndugu yangu ako na cheo kikubwa serikalini, na wana wangu wamesoma na wamehitimu.
Kera rituko okobarigereria, ogote oyominto nore ekerogo ekenene ase eserikali, nabe omonto
Ni mjumbe, labda ni MCA, labda ni mtu mwenye ako na biashara kubwa, lakini hajakusaidia.
Labda sino omonto omokunge, gose nomocounty councillor, gose omonto obwate ebiasara ebinene, korende taragokonya.
Kila siku ukilala, kitanda chako kimelowa machozi, ukijioji ya kwamba je, ni nani atakayenisaidia?
Kera rituko ekero okorara, egetanda kiago kire amariga, okonya kweboriga, Inee, ning'o orankonye?
Watu wamekukataa, watu wamekudharau, familia yako imetelekezwa, watu hawana heshima kwako.
Abanto bakwangire, abanto bagochayire, bakwana batigirwe, banto babwate amasikani asore, gokonya kweboria, Inee, ning'o orankonye?
Ukijiuliza, je, ni nani atakaye? Ndugu wangu, ninakuomba uandamane pamoja nami mpaka kitabu cha Luka 1, tukianza kusoma 26 mpaka hiyo fungu la 33, ili kwamba tuone Mungu aliyetuumba zaidi na majirani walio na hela na pesa na kila kitu, zaidi na wenzetu walio na vyeo vikubwa serikalini, zaidi na mali tulio nayo mengi.
Oyo ominto one, nagosabire otare amo naintwe ase egetabu kia Luka eyemo, osome emerongo ebere isano emo mpaka 33, eri tonyare korora oria ototonge Nyasaye nabo biabaye babwate egento kere chibesa, nabo bwate ebirogo binene ase obogambi, goetania nenibo tobwate enyinge.
Je, ni nani atakayetusaidia?
Inee, ning'o oratokonye?
Soma ndugu yangu Nyakoe.
Oyo mitosoma Nyakoe.
Mstari wa 26.
Maandiko inasema
Amariko agoteba,
Mwezi wa sita,
mwezi wa sita
omotienyi gatano na rimo,
malaika Gabrieli
malaika Gabrieli,
omomalaika Gabrieli,
alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya,
kumbuka malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya.
inyora omomalaika Gabrieli gatometwe na Nyasaye kogenda omochie o Galilaya.
Nataka uweke kidole hapo.
Tobegete nabwo.
Kwa hivyo ndugu mpendwa, tunapoendelea katika safari hii, kumbuka mbingu iliamua, ikatoa amri ya kwamba yule mwanadamu ambaye niliyemuumba anaumia katika shida, anaumia katika machukizo.
Ase igo omwanchwa, natore ase orogendo oro, inyora igoro, igoro yao yanachete, ekarua ogochika, ng'a mwanyabanto oria, oria namotongete, oyo ore ase emechando, ase okogechia, bono namotomire omomalaika, agachaka korogenda korwa igoro.
Sasa ninamtuma malaika akaanza safari kutoka mbinguni. Mwenzangu, tazama vile Yesu ameanza safari kuja kukanyaga ndani ya maisha yako, kwa sababu anakupatia usaidizi.
Abanto rigereria, buna Yesu achaka esabaria, buna acha gotacha obogima bwao, eri Nyasaye nere okogokonya.
Na alipoandaa safari, aliandaa kupitia kwa malaika.
Ekero achagete orogendo, goetera ase omomalaika.
Ndiyo sababu Mungu alipotazama akaona mji wa Bonyunyu uko karibu kuzama kwa sababu ya dhambi, uko karibu kuzama kwa sababu ya ulevi, uko karibu kuzama kwa ajili ya uzinzi, uko karibu kuzama kwa ajili ya uchawi, uko karibu kuzama kwa ajili ya unyang'anyi, uko karibu kuzama kwa ajili ya kutotii hata neno la Mungu.
Ekero Nyasaye arigereria, akarora omochie o Bonyunyu, orenge korimera ase engencho y'ebibe, ore ang'e korimera ase engencho y'ogotinda, ore ang'e korimera ase engencho y'obotomani, ore ang'e korimera ase engencho y'oborogi, ore ang'e korimera ase engencho y'oborianania, ore ang'e korimera ase engencho otaigwana na Nyasaye.
Sasa ndiyo mbingu ikatangaza machuma haya mawili kuwa na jina la Mungu linaitwa katika upande huu, na wale watakaoitikia watakuwa na maisha, sio maisha ya kawaida, hii ni maisha ya umilele.
Bono naki igoro ekararia ng'a chichuma chibere oyo nerigena ria Nyasaye, orirango rigorango eke nabo baraitabe ng'a obogima tari obogima bori bwa botambe, oyo nobogima bwa kare na kare.
Kwa hivyo ndugu mpendwa, unayekaa katika mkutano huu, unayesikiza kutoka nyumbani, kumbuka mbingu imefanya agizo, imetoa amri na imetuma wajumbe wake wakutangazie penye unasimama na penye unakaa, sio mahali pako.
Ase igo omwanchwa, oyo ore ase omosangererekano oyo, ayoigwete koruka, inyora ng'a igoro yachikire, yarure ogochika, na yatomire abatomwa bakorarerie ase oteneine na ase oikaransete, tari ase ao.
Unafaa usimame tafuta huyu mkombozi patikana.
Bono mbuya otenene, omobori oyo, abe
Maandiko inaendelea kusema namna gani?
Nawire egoteba.
Jina lake Nazareti,
Oria oroke Nazareti,
kwa mwanamwali bikira
Kwa mwanamwali bikira
ase omwana ase omokungu orenge
wa mwekungi, kwa mwanamwali bikira
omwekungi, ase omoiseke omwekungi
aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Akaingia nyumbani kwake akasema, "Salamu, uliyepewa neema."
Ndugu mpendwa,
Ase igo oyominto omwanchwa,
mbingu imetoa amri, mbingu imetoa agizo ya kwamba kwa sababu mwanadamu yu karibu kuangamia, na kabla changamia ni lazima mtume mwanawe wa pekee na azaliwe katika familia ya Daudi, na uwezo wote uliobebwa na shetani begani mwake,
igoro yarure ogochika, igoro yarure ogochika ase engencho mwanyabanto kare ang'e gochia gosira, na atarasira, goika omwana omonyene. Aiborwe ase egesaku kia Daudi. Na okobua koria abwate na Setani igoro yaye, igo rusigwe ase rirecha,
ili kwamba ukaondolewa kwa shetani ukarejeshwa kwa mkombozi.
orentwe ase
Ukimpata Yesu unakuwa na heshima.
Oikamanyara Yesu nokoba n'amasikani.
Ukimpata Yesu unakuwa na mibaraka.
Okomanyara Yesu nokoba n'amasesenia.
Ukimpata Yesu unakuwa na furaha, sababu ndani yake kuna furaha tele, sababu ndani yake kuna ukombozi.
Okonyora Yesu nokoba n'omogoko. Ekiagera ime yaye n'omogoko omonene. Ekiagera ime yaye n'obotobori bukore.
Kwa hivyo unapojiuliza ni nani atakaye kusaidia, ndiyo sababu Mungu amemtoa Yesu Kristo ili ya kwamba tukimwamini yeye tutakuwa na maisha ya milele.
Ase ekero kweboria ning'o oranyare gokonya. Nakekora Nyasaye akaba Yesu Kristo erio tokomwegenere obogima bwa kare na kare.
Na huyo Yesu ndio tunamtangaza katika viwanda hivi, ili ya kwamba kila mmoja akamwamini na akampokee awe hai ili kwamba asife, awe na maisha ili kwamba asiangamie.
Na Yesu oyo nere okorania ase egetini eke egiende kera oyomo Nyasaye amwegene amwariganie abe moyo narinde taku abe n'obogima erindasira oyo minto mwanchwa aye ore ime y'ebibe inyora Yesu ngochare abanyabibe bagochia igoro.
Ndugu mpendwa, wewe unayedumu ndani ya dhambi, kumbuka Yesu yuaja na wenye dhambi hawataingia mbinguni. Ndiyo sababu amri ya pili anaifanya jinsi hii, wakati mwingine kabla hajamtuma, sababu njia ya ukombozi wetu ilianzishwa kabla mbingu na dunia hazijaumbwa.
Nakero gwakabere nagoteba iga egekero yataramotoma ekiagera okobori gwaito oyachagetwe nyuma igoro chitaratongwa narigo ekararia
Ndiyo mbingu ikatangaza ya kwamba mwanadamu niliyemuumba, yaenda ikawa shetani aliyeanzisha vita mbinguni, ataenda kumwangusha yule mwanadamu.
mwanyabanto riatongete nabo yabaga Saitani oyachagetire ase igoro agachi komonyeri mwanyabanto nari ekero igoro egakira ase eng'ao ekekegeke.
Ndiyo mbingu ikanyamaza kwa muda mchache. Ndiyo Yesu akasimama akasema, Baba, nitaenda, nitaenda, wewe muumbe mwanadamu awe jinsi atakavyokuwa.
Yesu agatenena agateba, "Tata, ningende, ningende ori gwatonga mwanyabanto abe buna arabe eri nabwo Sitani aria nimotunya ense aria, nimotunya ense aria."
Niliyemshinda hapa mbinguni shetani, nitamfuata huko huko, nitamfuata huko huko. Ndiyo Mungu akatangaza katika Yohana 3:16, lakini kwa jinsi hii Mungu akaupenda ulimwengu ili akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mmoja atakayemwamini awe na nini?
Eri Nyasaye akararia ase Yohana 3 15 nemo nase enchera eye Nyasaye agancha ense erinde akamura omwana wa momaima erinde oyo amwegene abe naki abe n'obogima bwa kare na ababinto abanchwa inche Innocent Wabuyele nimwanchete Yesu aseki ekiagimanyete
Awe na uzima wa milele. Ndugu wapendwa, mimi Innocent Wabuyele ninampenda Yesu. Kwa nini? Sababu ninajua nilipokuwa nimeangamia kwa pombe, nilipokuwa nimeangamia kwa mihadarati, nilipokuwa nimeangamia katika kuabudu miungu, nilipokuwa nimeangamia katika kumkataa Yesu, alikuja akaninyanyua, akaniambia, mwanangu, wachana na ulevi, wachana na usherati, wachana kuabudu miungu, nifuate mimi.
enarenge setaso gotinda narenge sa mama gotinda narenge mase mewekano narenge soko mwanga Yesu akaja kanyimokia akatibia omwana one tigana gotinda tigana gotomani tigana wekano ntunyana inche naitabete oikarero tainche bono korende Yesu Kristo ikegio obogima bwane yokorora chimbaru chiane nchiyo chiabunekire chiabuneka ase eng'encho ebiemero nase gotinda kore Nyasaye onyancheire nana ring'ana riaye nase oboremu ase egoningenete ekere yane ekenene kore kubwa omobere one akare kori omobere one nche nomunyere mono korende ekere ime yane nekenene naende ekenoru nakigokoreria omogaso oyo ire kogoyancha omenyembere baiga obogima bwao ekero Yesu oyo achete ase ense koreta amasikani ase batabwate amasikani erikorusia obosoku abari babwate obosoku koreta obogima ase batabwate obogima koreta obuya ase batabwate obuya koreta ogosemeria ase baremete ogosemeria.
Nilipoitikia wito, ni yeye leo, ila sio mimi, lakini ni Yesu Kristo. Sababu ninapoangalia maisha yangu ninaona kwamba mbavu zangu haziko zimefunjika funjika kwa sababu ya ajali barabarani na kwa sababu ya vileo, lakini Mungu amenikubalia, ninatangaza neno lake kwa ujasiri. Kwa hivyo ninaamini kilicho ndani yangu ni kikubwa kuliko mwili wangu. Ukitazama mwili wangu, mimi ni mwembamba sana, lakini kilicho ndani yangu ni kikubwa na kinono. Ndio nakuuzia mchana wa leo, ili kwamba ukikubali kidumu ndani ya maisha yako, sababu huyu Yesu alikuja duniani kupeana heshima kwenye walikuwa hawana heshima, kuondoa aibu kwenye walikuwa na aibu, kupeana maisha kwa wenye hawana maisha, kupeana faraja kwa wenye hawana faraja, kupeana tumaini kwa wenye wamekosa tumaini. Ndugu wapendwa wa kwa sababu yeye ndiye atakayewakomboa wanadamu pamoja na dhambi zao.
Ase eng'encho nere orabori mwanyabanto amo n'ebibe biabo.
Kwa hivyo mimi nina imani, vile nilikuwa mdhambi, nilipomkubali huyu Yesu alinikomboa katika dhambi, akanirejesha maisha mapya ya utukufu na ya ufalme, akanipatia nguvu, akanitia mafuta ya kuhubiri neno lake hapa Bonyonyo, Kenya mzima na dunia mzima, na namshukuru kwa sababu hiyo.
Ase ori nokwegena nare momanyire ebibe, ekero mwancha Yeso oyo akambori korwa ase ebibe, akang'a obogima oboyia bw'obonene bw'oboruoti bwa igoro, akang'a chinguru, akang'aka amaguta koranda ring'ana riaye aiga Bonyonyo, Kenya engima, ense engima. Ngomwakera ase eng'encho ase amang'ana aye.
Kwa hiyo Mungu wetu ni mwema, na kuomba mwenzangu, hata ingawa watu wamekukataa, hata watu wamekudharau, mchumba wako hataki kukusaidia, mtoto wako mwenye ulisomesha kupigia simu, mwamini huyu Yesu, Bwana wa mabwana.
Nyasaye oito nomuya, ogosaba omwanchwa, nonya abanto bakwangire, nonye bagochaire, tata gokonya, omwana otari wakasimu, mwegene Yesu oyo omonene bw'abanene.
Mimi ninajua hata watu wakinitemea mate, Yesu atanifuta.
Nche nimanyete abantu amate, Yesu agontunyia.
Hata watu wakinikataa, Yesu atanipenda.
Abantu nabanyanga, Yesu akonyancha.
Hata watu wakinidharau, Yesu atanipenda.
Abantu nabanchaya, Yesu akonyancha.
Hata watu wakinishusha, Yesu ataninyanyua.
Abantu bankeinse, Yesu akonyokera igoro.
Ndugu wangu mpendwa, Yesu ni mwema, Yesu ni mzuri unapomuitikia katika maisha yako.
Oyo minto mwanchwa, Yesu nomuya, Yesu nomuya ekero okomwanchera ase obogima bwao.
Ndugu wetu mpendwa, huyu Yesu alipokuwa duniani aliwapenda wenye dhambi.
Oyo minto mwanchwa, Yesu ekero arenge ase ense akabancha abari n'ebibe,
Yeye aliwapenda wenye dhambi, wenye walikuwa wanakataliwa na watu, walikuwa makahaba, akina Mary Magdalene waliokuwa wakiuza miili yao, lakini walipoenda kwa Yesu, Yesu aliwakumbatia.
yeye akabancha ebibe bari bagitwe n'abantu abarenge abatayayi buna Mary Magdalena bari bare kweonia kwere bakagenda ase Yesu, Yesu akababwabwarie bare kotunyana bagatama.
Wale ambao walikuwa wanawafuata wakakimbia. Mimi Innocent Wabuyele ninaomba hata wazazi wangu wote wanikimbie, hata watu wa jamii yangu yote, lakini wasinyang'anye Yesu wangu.
Innocent Wabuyele latata banyanga eamate yane yonsi enyanga, lakini bang'ure Yesu one.
Hata nikasikia wimbo fulani mtu anaimba, ni bora uchukue vyote, lakini uniachie Yesu.
Aiwoto omotangi gotera nabo oraire bionsi kwende otigere Yesu.
Mimi usiku na mchana, kwa sababu natangaza neno hili.
Njobotuko na mobaso lakini kore mutangazi Yesu oyo.
Mimi wakinikataa wote, Yesu ananipenda.
Nje bese konyanga bonsi, Yesu anyanchete.
Wakinikataa wote, Yesu ananionyesha njia.
Bakonyanga bonsi, Yesu onyokenjera.
Wakinikataa wote, amenipatia ujumbe wake.
Bakonyanga bonsi, ong'aring'ana riaye.
Kwa hivyo ndugu mpendwa, Yesu alipowapenda wenye dhambi kama wale makahaba, akawapenda watoza ushuru kama akina Zakayo waliokuwa wanakula ushuru wa watu, lakini Yesu akawafuata pale pale, akawafuata penye walikuwa.
Ase mito mwanchwa, Yesu ekero abanchete abanyabibe buna bari abatayayi nabo bakorusia chibango nore bango Zakayo bari bakorianania abanto, kwende Yesu akabotunya aria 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 ase barenge nonye nintwe emambia botuko togotunya mpaka ase egesieri kiao
Ndiye hata sisi kila asubuhi na usiku tunakufuata mpaka mlangoni pako, ili kwamba tukulazimishe ya kwamba Yesu ni Bwana.
erito kobeteri ng'a Yesu nomuya eri obotumwa obomo oyo Yesu Kristo oyo bakete ase omote tari amaguta abanto bakweyaka, tari okobogoria emete emisaraba, tari amache na mache bisio, tari ogotukamera abanto b'ekanisa, korende Yesu bweka oyo otagoranetiwe ase Abafilipi ase ekebuya kianda eri Nyasaye akamoa erieta ribwete amarieta onsi, na akararia engaki y'omoerio
Ujumbe wetu ni mmoja tu, kila mmoja mwamini Yesu Kristo aliyesulubishwa msalabani, sio mafuta ya upako, sio kubeba misalaba miti, sio kuchukua maji ya upako, sio kupiga magoti kwa kiongozi wako wa kanisa. Hapana, ni Yesu Kristo ambaye aliyetangazwa katika Wafilipi 2 fungu lake la 9, ili kwamba Mungu akamkirimia jina lililo zaidi ya majina yote, na akatangaza wakati wa mwisho kila goti litakunjwa mbele yake.
nari gotuga amasare
Hakusema ya kwamba ukunje goti mbele ya kiongozi wa kanisa, hakusema ya kwamba ukunje goti mbele ya mafuta ya upako.
tari goteba motugamere ekanisa, gose otugamere amaguta ebisio nibweri gokunkura ase Yesu ekiagera obwate obogima nere obwate enchera yogosiria ebibe bia mwanyabanto.
Goti linakunjwa mbele ya Yesu, sababu yeye ndiye ako na uzima na yeye ndiye ako na formula ya kuosha dhambi zetu, sio kupandika vitambaa vyeupe.
Tari okobeka ebitambaa ebirabu, amanyinga a Yesu narare nokobua gogochena kose ebibe biao.
Damu ya Yesu ndiyo iko na uwezo wa kukung'arisha kutoka dhambi zako. Wewe kila ufanye, uache kutazama kulia wala kushoto wala nyuma, angazia macho yako kwa Yesu.
Aye ekio okore takorigereria okobee gose okorio gose magega, arigereria Yeso bweka.
Yesu yeye aliyewapenda watenda dhambi pia anakupenda leo hii, sababu anasema katika Waebrania 13 fungu la 8 ya kwamba Yesu aliyekuwa jana ndiye aliye leo na ndiye atakayekuwa milele.
Yeso oyio bwanchete abanyabibe nere ogwanchete rero iga. Ase ekomisa na Yeso oria orenge igoro nere ore rero, nere orabe kare na kare.
Imani yangu ni kwamba Yesu aliyemkomboa Zakayo, Yesu aliyemkomboa Mary Magdalene, Yesu aliyewakomboa mababu zetu, ndiye Yesu atakayenikomboa mimi, ndiye Yesu atakayemkomboa Alex, ndiye Yesu atakayekomboa pasta, ndiye Yesu atakayekomboa vijana wa hapa, ndiye Yesu atakayekomboa wazee wa hapa, ndiye Yesu atakayekomboa kina mama wa hapa, ndiye Yesu atakayekomboa
Okwegena kwane noko Yeso oria omogonti Zakayo, oria amokorete Mary Magdalena, oria okoretie bachisoko chiaito, nere orambori nainche, nere oraboria Alex, nere oraboria pastor, nere oraboria abamura bara, nere oraboria abagaka bara, nere oraboria abang'ina bara,
Akiwapea tumaini, akiwaambia, hakika mkiniamini mimi, uzima wa milele ni wenu.
Akobagosemeria. Okobatebia. Ekeene. Moise konyegena inche. Obogima bwa kare nobwaino.
Kwa hivyo kilicho cha muhimu, kila mmoja wetu, matangazo haya yanakuita umwamini Yesu.
Ase kile kero oyomo oito amarani akorangeria omwegene Yesu.
Huyu Yesu alipokuwa duniani, hakika tumeona ya kwamba aliwapenda watenda dhambi na akasamehe dhambi.
Yesu orende ekero arenge ase ense ekeene tumana kwang'ika abanchete are nebe nakababere byabo.
Yesu alipokuwa duniani alilisha wenye walikuwa na njaa.
Ekero Yesu arenge ase ense akarageria batabwate endagera.
Ukumbuke ndugu mpendwa, unaposoma katika Yohana 6 unagundua ya kwamba Yesu aliwalisha watu 5,000 pasipokuwa watoto na wanawake.
Akero mitone osoma Yohana saremo okonyolaga Yesu akabarageria abakuru bisano n'abakungu n'abana batabariri.
Na ukiangalia katika sayari ya dunia, wanawake na watoto ndio wengi zaidi ya wanaume.
Nakorokora ense eye abakungu n'abana nabo abange batari abasacha.
Kwa hivyo ile idadi ilikuwa zaidi ya 10,000.
Ase namba eria weateri chilifu 10.
Na wewe kumbuka, kulikuwepo na samaki wawili na mikate 5, lakini kwa uwezo wa mbinguni maelfu ya watu wakala wakashiba wakasasa, ili kwamba pakatia ndani ya vikapu 12.
Naende inyoraga chisebe chiarenge n'emigati etano. Kweta ase okobua kwa igoro chilifu chi'abanto bakaragera bakaigota naende bagatigaria. Eri bigatigaria bikabu ebitoka kumi na ibere.
Kwa hivyo huyu yule Yesu aliyefanya yale hatashindwa kulisha familia yako na watu 10.
Ase Yesu oria oyokorete aria tagosikorageria abanto ase aye bwana mwegene
Wewe tu mwamini yeye, rejesha familia hiyo kwake na umwambie Yesu, nibebee.
yetegete mote yaye na omote biesa ngoberi
Jinsi alilisha watu 5,000 bila kuhesabu watoto na wanawake, hatashindwa kulisha familia yako.
narete chilifu isano bakungu tabari abana tagosikorenda yamate yao.
Yesu huyu alipokuwa duniani, ndugu mpendwa, alitembea juu ya maji.
Bono Yesu ekeranga ase ense oyo mwanchwa agatara igoro y'amache.
Ikiwa Yesu alitembea juu ya maji na hakuzama, yu tayari ikiwa utamkubali kutembea juu ya kila siku ya njaa inayokuangamiza.
Onye Yesu otante igoro y'amache tari koimera nyaye onye okomwancha no otare naye ase ense eroga none enchera kero nakia nare okobua
Ako na uwezo wa kutembea kwa familia yako imeanguka.
gotara ase enkeri yao yabunekire nare nokobua
Ako na uwezo wa kumrejesha mume wako nyumbani mwenye amekimbia, amevunja ndoa.
koirana omosacha oria otamekuru oria obunire enywomo.
Wewe muamini tu Yesu.
Aye mwegene Yesu
Wacha kushonewa vijiti hapa vya uwanga.
takona kobeka ebinto biabaragoriga omurago bwekene ori bwechinguru okobua bwechinguru Yesu Kristo bweka.
Mganga wa ukweli na mwenye ujasiri na mwenye nguvu ni Yesu Kristo. Mimi ninapomkumbuka, I remember one side of my lungs, it is not there.
Inche ekero nkomonyora nokonyora ensemo yama teiyo
It was totally broken because of alcoholism.
ekabunya kabunya ogasirigwa eseng'encho yogotinda nare konywa echange ase obonge
I used to drink a lot of chang'aa. I used to drink a lot of beer and whiskey.
nare konywa amarwa kera aina nare gochia ebinto ke
I used to smoke all kinds of drugs until my lungs was spoiled.
goika rianikaera tayo mito mwancho ekero ngweri ya Yesu akanyige ngwate narenge aganchera n'amanyinga aye akanga chinguru erina nkwane
And I remember, my dear brethren, when I hearkened to the voice of Jesus, he received me the way I was. And he cleansed me with his blood. And he gave me power that I speak and denounce that Satan is the very bad enemy.
naende saitani tabwati kobua konde ase ngore mito mwanchwa Yesu akorangeria mare mogasoni inchu ase okominyoka
So, my dear brethren of Ulino, Jesus is calling you this afternoon. Just come by running and he will receive you with joy.
naye nakwere ase omogoko.
Jesus is waiting for you to come.
Yesu nagaete ochiche ekero nkonyora obogima bwane yokomotebia Yesu ekero ndusirie are goika tari eyemo mente eyemo nenchera norogendo yokonyora ekero nkwerigereria timbwati ama yechingoro timbwati ekero mwaka oria omotienyi okane etariki 18 nare korwa Eldoret ase nabwate crusade
When I remember my story, I say thank you, Jesus, because he has brought me from far. To have arrived here, it is not 1 plus 1. It is a process, my brother. I remember when I look at myself, I don't have lungs, also I don't have the lips. Because last year, it was the month of April, the date of 18th, I was coming from Eldoret, where I was having a crusade. As I was rushing to Radio Kisima to present a program, then I go for another crusade at Etago.
nare komenya gochirete Kisima Nyamira gochi gokwanera abanto naende nkong'enda etago crusade ekere arianeke ase kona esia
My car at Corner S, it had a mechanical problem and the steering was locked.
egatwara omochando etari bono egesike nare goonchoka
Then I found myself on with another car.
inkenyora bosio na obosia na egari ende
Then the steering hit me on my ribs, and then the airbag broke away my three ribs.
bono tiaringerie ekang'aka ase embeo chiane amachimbo rianse
So as I am standing here, my three ribs are not there.
unante naina iga chingoro chiane tinchiyo igo chibunegete
They are broken. And my left lungs are not there.
eria aria nesa moko bendiyo lakini ekero kondigereria igo bagere nomwana omonto oroche ng'ewe nomonto omoguto korende abwate chinguru echiabekirwe ime yaye Goetania omorembe
But when you look at me, you may think it's a human being. This is a rotten person. But he has got the power which has been manifested in him, which are more than That's why I'm speaking with the power.
Kanekangokwana chinguru.
And I thank God because of that provision.
Ngobaka Nyasaye ase eng'encho ribaga erio.
Because the God who walked on the waters, he walked on my accident on the road.
Ekiagera Nyasaye oria otatara ase amache agatara ase achari yane.
And he gave me a second chance that I'm standing here to proclaim this word.
Naende akang'ani bari akabere orantene ina koraria ring'ana eri.
It is not me, but it is Jesus.
Tari inche korende Yeso.
And the same Jesus is the one who is calling you now.
Na Yeso oyoria nere okoyageri bono.
So wherever you are, you need to receive this Jesus to transform your life forever.
Ande onsi asore notete onyore Yeso oyo. Agochira obogima bwao milele na milele.
My dear brethren, huyu Yesu alipokuwa hapa duniani alifufua maiti.
Oyo minto mwanchwa. Yesu ekero arenge ase ense akabokia abakure.
Kumbuka ndugu mpendwa, binamu yake Lazaro alipokufa, ukisoma katika kitabu ya Yohana 11 ukianzia pale 33 mpaka 42, nataka unisomee 42, nikifika hapo nitakwambia.
Inyoka oyo minto mwanchwa. Oyo moigwa Lazaro ekere akwete nokasoma Yohana 11 eira chibachana kemeng'ana ibere. Ndetoro nosomera ngotebi bono Yesu oyo ekere aetwe amang'ana Lazaro okure agatebi Nyasaye
Sasa ndio huyu Yesu alipopewa habari ya kwamba Lazaro amekufa, akaambia Mungu, wacha hao watu wafahamu kwamba wewe ni Mungu, uko na uwezo wa kufufua hata maiti.
tiga abanto bamanye ng'a Nyasaye noro okobua bwokobokia na bitondo.
Sasa huyu Lazaro alipokufa, dada zake wakaanza kumlilia Yesu, ndugu yetu ungekuwa hapa, ndugu yetu angekufa.
Bono Lazaro akwete bakamwaka ya Yesu onye mito kwarenga anga mumuro mito takwete.
Yesu alipowaambia mimi ndiye ufufuo, hakika hawakuamini.
Yesu ekero abatebetie ninche nokobokigwa ekene mbegenete.
Kama vile tunaambia watu hapa, ninanukuu maneno ya pasta aliyosema hapa ya kwamba yaenda ikawa huu ujumbe sio wa mwisho kuhubiriwa, lakini unaweza kuhubiriwa leo na ukufe.
Buna togoteba banto ga ngokwana ng'ana batakwaneta nabo eranyarekane okoenda gotari kwomoerio korandi rero naende okwe ekero wakung'a okoba ase mwake bogima enyuma yogokwa.
Ukikufa utakuwa wapi? Sababu hamna uzima baada ya kifo. Ndio sababu inasema katika kitabu ya Waebrania 9:27, kama vile wanadamu wamewekewa kufa mara moja na baada ya kufa ni hukumu.
Ekiana ekwansinasaba kuna abantu mwatwari gokorimo nyore gokora ekina oyo minto mwanchenyera orara otabwati Yeso
Ndugu mpendwa, kumbuka, ukilala pasipo Yesu, jehanamu ya milele na kuongoja, lakini ukilala ndani ya Yesu, mbingu ya milele na kuongoja.
ya Yeso igoro kare kwanyete naikira kora ngosaba oyo mwa Yesu Kristo
Ni vile naomba ya kwamba kila mmoja amkubali Yesu huyu, kwa sababu hata ukilala leo mbingu itafurahi, sababu utakuwa na tumaini, akirejea atakupeleka mbinguni.
tokwero igoro ekogoka ekero notwara gosemeria ekero akoirana nakoire baka igoro.
Sasa walipokuwa wakinungunika, ndio Yesu akatazama hawa watu hawana imani.
Akara kokwera igo Yesu akaigereria akaramba bwati kogena na Yesu akaboria ng'ai mwamobeka?
Sasa ndio Yesu akauliza, mmemweka wapi? Wakamwambia tumeweka pale.
Bakamwate mwamobeka.
Ndugu mpendwa, kuna wakati utafika watu wanashusha thamani yako, watu wanashusha thamani yako wakiona ya kwamba hufai, wakisema tumeliweka pale pale, tumeliweka huko huko.
Oyo minto mwanchwa engaki neike abantu baragotirimokia aye okwera kwao abantu baragotirimokia ekero rigori riao bakora toisaini kende bateba twabeka aria aria twabeka aria aria.
Lakini Yesu akasema nipeleke huko.
Kwende Yesu agateba ng'ira arora aria.
Alipofika karibu na kaburi, sababu alikuwa amedumu kaburini kwa siku 4, wakaanza kumwambia ananuka, haiwezi kukaribia.
Ekera ekang'ina embera manyokori embera matukane bagasa kamotebia bono ngotioka are tagontogoika abande bagatena aria bagateng'a nche nimbwati bokoroku bono koigwana nakomanya banchwa Yesu mwanchwa ito tariko barani mbiambo bwate
Wengine wamesimama huko wakisema niko na allergy, siwezi karibia ufundo. Kumbuka ndugu mpendwa, Yesu mpendwa wetu, yeye hahesabu ni dhambi ngapi uko nayo. Anakufuata ndani ya ulevi wako, anakufuata hapo kwa usherati wako, anakufuata hapo kwa uchawi wako, kwa sababu anasema ya kwamba katika Luka 19 fungu lake la 10 ya kwamba mwana wa Adamu alikuja kutafuta kilichopotea na kukikomboa.
yagokunya Yesu ogokunya kwao ogokunya ase obotomani bwao ase oboremo yagokunya ekiagera yagoteba ng'a ase Luka 19 ase 10 mwanyabanto yasire nagokeboria erakokoboria Yesu Kristo akamutunya bakari aria
Atakaye kukomboa ni Yesu Kristo. Akamfuata mpaka kule kule, watu wakikimbia kwamba niko na energy, sipati kukupata.
bantu bakagoteba ndi era kogotunya
Ndio Yesu akasema katika fungu la 42 namna gani?
agateba ase getabu kende kiagoteba Yohana 11:42.
Yohana 11:42. Alipofika kwa kaburi watu wamekimbia.
Ekero ikasembera bantu batamire.
Yohana 11:42.
Yohana 11 kumi.
Nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote,
Ah. Kuna fungu nilikuwa nataka usome, sijui ni 41 yenye inasema ya kwamba akapasa sauti. Soma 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 basi ndio nafikiri na 42. Mimi naijua ya kuwa
Enje namaete ng'a
wewe wanisikia siku zote,
wewe wanisikia siku zote,
aye konyigwera amatuko onsi
lakini kwa ajili ya mkutano huu
lakini kwa ajili ya mkutano huu
ase ogosangerekana oyo
waliohudhuria nalisema haya,
waliohudhuria nasema haya.
abachia ngoteba iga
ili wapate kusadiki ya kwamba ndiwe uliyenituma. Naye akiisha kusema hayo,
Naye akiisha kusema hayo
gokwana ayio
Kwa sauti kuu,
Akalia kwa sauti kuu,
Akarira neriogi rinene,
Lazaro,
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 njoo huku.
njoo huku.
Inchwa.
Ndugu mpendwa, hii sauti inayolia kutoka upande huu ni sauti ya kipekee.
Oyo binto mwanchwa. Eriogi iga bonyumi. Neriogi ria bene.
Nikiita jina lako, nyanyuka kutoka dhambi zako, nyanyuka kutoka mautini, ili kwamba upate uzima.
Ekorangeria lyao. Karwa ase ebibe biao. Karwa ase amakweri. Erionyora obogima bwa kare.
Na anayepeana uzima yuko hapa hapa.
Oyo korwa obogima nare gati aga.
Anayepeana uzima anakuita masaa haya.
Oyo korwa obogima okorangeria bono iga.
Anayepeana uzima anakuhitaji.
Oyo korwa obogima yanya kobareti.
Kitendo cha kutoa sauti, wanatheolojia wanasema alimeza ile ufundo watu walikuwa wanakimbia,
Egekorya eriogi nakio bagoteba ng'a ere rituri ria abanto batamotegera riruete.
ili kwamba alipofufuka waliokimbia sasa walikimbia wakaanza kumkumbatia.
Rieri ekero abogete baria batamete bono bakanyara komobwania.
Kwa hivyo ndugu mpendwa, ni furaha gani ukijua kwamba wewe ni mdhambi, umeangamia kwa dhambi, usiyekuwa unapendwa, lakini mkombozi amekupenda, mfalme wa wafalme amekupenda, mfalme wa wafalme amekupenda.
Ase bono minto mwanchwa nomogoko ng'ana ng'aki oyo omonyana omonyabibe gwatamire ase ebibe koranchwa ore omoboria agwanche omogambi abagambi ogwanchire omogambi abagambi ogwanchire oyo minto mwanchwa monto taiyo obwate ebirenge buya oranga mang'ana aya ekiagera amang'ana egotoria oborwoti amang'ana egotoreka amang'ana igoro omoguo oyo ange ense na ebinto biaye anga Saitani omwanje Yeso nabo eranyarekane gwatiotia ase ebiasara biao abanto bakagoseka ekero kwabogotie eloni bono ebiasara biakure okaibora abana abange bono babere gotioka ase abanto tobwati kende tobwati gochia magega gwacha korwa ase abarwaire omosacha osarire enywomo egento oyo minto ngotebi mwegene Yeso oyo nasende ase omorango ase embera yao namere gotioka okwa obugundo nako obugundo bwakwa nabogore obogundo bwao
Ndugu mpendwa, hakuna mtu aliye na akili sawa anaweza kukataa ujumbe huu, sababu ni ujumbe wa ufalme, ujumbe wa wokovu, ujumbe wa mbinguni. Ndugu, kataa dunia na dhambi zake, mkatae shetani, mkubali Yesu. Yaenda ikawa umenuka katika biashara zako, watu wanakucheka sababu ulichukua loan na biashara imeanguka. Ulizaa watoto wengi, lakini ni ufundo kwa watu. Hauna kitu, hauna mbele wala nyuma, unaweza kuongea kwa magonjwa. Mume ameharibu ndoa. Ndugu mpendwa, nataka nikwambie, mwamini huyu Yesu atasimama katika mlango wa kaburi lako, atameza ufundo wako wa umaskini, atameza ufundo wako wa kukataliwa, atachukua ufundo wako wa watu kukudharau ya kwamba hujaoa wala hujaolewa, ya kwamba akupatie nafasi nyingine ya kukutukuza kwa upendo.
ekera toranywa ng'akoe ribaga rinde ase okomotogia ase aye mwegenere Lazaro bakagenda komobwania bono Yesu okorangeria rero ng'eri Yesu kamonyora amang'ana ose kaba buya ekiagera ase Yeso amang'ana ose are buya onye amasikani kwabwate gokomanya Yeso amasikani agocha onye riterenge ribe gokomanya Yeso ogonerite rigiya onye ekenyo riakwangire Yeso akorerinka oyo minto mwacho ase Yeso na Yeso oyo
Wewe muamini yeye. Waliomkimbia Lazaro walirudi wakimkumbatia. Yesu ndiye anakuita leo ili kwamba ukimpata yeye mambo yote ni sawa, sababu kwa Yesu mambo yote ni sawa. Ikiwa ulikosa heshima, ukimpata Yesu heshima inarejea. Ikiwa jina lako lilikuwa ni mbaya, ukimpata Yesu anakupatia jina mpya. Ikiwa ulikuwa umekataliwa kwa jamii, Yesu anakurejesha nyumbani. Ndugu mpendwa, njoo kwa Yesu. Na vile vile huyu Yesu zaidi ya kutenda makuu haya yote, alipofufua wafu, alipofufua wafu, akakomboa wenye dhambi, akalisha wenye njaa, akatembea kwenye maji, akapeana tumaini kwa watu.
gwetani mekokora makoma naye ekera abogetie abakure ekera abogetie abakure akaboria abanyabibe akarageria abare enchara agatara ase amache akaba togosemeria ekarituko erimo Yeso nere agakwa.
Ilifika siku moja huyu Yesu akakufa. Yesu akapigwa mcheredi, akatemewa mate, akadungwa mikuki, akabebeshwa msalaba mzito, akakufa kifo cha aibu, akavuliwa nguo mbele ya mama yake, akawekwa katika junction ya barabara saa 3 asubuhi, ili kwamba kila mtu amtazame.
Yeso agakwa chinkini agatwerwa amate agatebetwe ritimo akaegwa omosalaba morito agakwa okwo kwa obosoku akarusia chianga chi'omosikang'ina akabeka ase amatabekania inse isato chia mambia ere kera omonto ogweta amorore agachecheriwa korende ere
Akakejeliwa, lakini yeye akasimama na akasema katika Mathayo 27, Mathayo 27 fungu lake la 47.
akatenena agateba ase egetabu Kufunuo 27 ameangalia aebe isina ase Matayo
Sina soma 46, 27 46. Maandiko inasema,
Na kama saa 9
na kama saa 9
Yesu akapaza sauti yake
onyete chinsa kianda
Yesu akapaza sauti yake
Yesu agaka eriogi rinene
kwa nguvu akisema,
kwa nguvu akisema,
agateba,
Eloi, Eloi, lama sabakthani,
Eloi, Eloi, lama sabakitani, yaani
Eloi, Eloi, Eloi lama sabakitani?
yaani Mungu wangu,
Mungu wangu, Mungu wangu,
Nyasaye one, Nyasaye one,
niacha.
mbona umeniacha?
ng'aki gwantigire?
Yaani kupitia kwa njia nyingine, maandiko inasema Mungu alikuwa ndani ya Yesu akipatanisha ulimwengu na nafsi yake mwenyewe.
Gwetera ase enchera ende amariko agoteba Nyasaye ari ime ya Yesu akobwatania ense nere omonyene.
Tunaposoma katika waraka wa pili wa Korintho 15, yaani 5:19 ndio inapatikana.
Abakorinto ya kabere isano kumi na kianda agoteba engencho yaye
Kwa hivyo kumaanisha Yesu akiwa ndani ya utumbo wa Mungu alikuwa ndani yake.
Yesu ekero arenge ime ya Maria, Yesu narenge ime yaye.
Yesu akizaliwa, Mungu alikuwa ndani yake.
Yesu gakoiborwa, Nyasaye narenge ime yaye.
Akiwa na miaka 30 akaenda kubatizwa, Mungu alikuwa ndani yake.
Kabwate emiaka 30, agochia kobatiswa, Yesu narenge ime yaye.
Akienda msalabani, Mungu alikuwa ndani yake.
Gakoenda omosalaba igoro, Nyasaye narenge ime yaye.
Wakati tulikuwa tumekombolewa, sasa Mungu akaondoka kwa sababu yote alikuwa amekamilika.
Ekero twari twaborigwe, bono Nyasaye akaruo. Ekero onsi naekeranire.
Ninaomba ndugu wangu mpendwa, unanisikiza, ya kwamba wacha Mungu aondoke katika maisha yako wakati umetiwa muhuri wa ufalme, wakati amekuondoa kwa ulevi, wakati amekuondoa kwa uzinzi, wakati amekuondoa katika hali yote ya dhambi, ili kwamba Mungu aondoke kwako.
Gosaba oyo ominto oyo mwanchwa, ng'a Nyasaye arwe ase obogima bwao. Ekero kwaretire omoruto obogambi, ekero kwarosire obotinda, ekero akorosire ase obotomani, ekero akorusia ase ebibe, tiga Nyasaye arwe asore.
Lakini kabla hajaondoka, wacha adumu pale.
Gwekana yatarako bono koraria okwenda Yesu agaitwa ase omosalaba aria igoro.
Sasa huyu Yesu akasulubishwa pale msalabani, hakika akaenda akazikwa katika kaburi la Yohana iliyokuwa yaani kaburi la Yusufu wa Arimathaya iliyokuwa limechongwa.
Ekeene agacha agatindekwa ase embera ya Yohana, ase embera ya Yusufu o Arimathaya. Eriko yabo yaremirwe, akaba aria rituko ria gatato agatimoka ime aria.
Akakaa huko siku ya Sabato akapumzika kaburini, na siku ya kwanza ya juma, Jumapili, mkombozi wetu akafufuka.
Rituko ria Jumapili omobori akaboka.
Shetani akaibika, alifikia kwamba amemshinda, lakini Yesu hawezi akashindwa na nguvu zozote za uganga, nguvu zozote za uchawi, nguvu zozote za vita, hawezi akashindwa.
Saitani akarora obosoku, akakagera ng'a omobwire, lakini Yesu tari nabwate chinguru obobi, chinguru chionsi chisegi, naborete akobugwa.
Na alipofufuka akatembea polepole, akaenda kwa mitume, akawatia moyo, ndipo akawaambia katika Yohana 14 fungu la kwanza kuteremka.
Ekero abogete, agatara ng'ora ng'ora, akaenda ase aborokigwa, akababeka chinguru. Erio akabatebia, Yohana 14, eyemo gotirimboka, nigo ng'a Yesu ekerenge ase ense, agachia gotoroseria ase naki amariko agoteba.
Ndugu mpendwa, ninakuambia ya kwamba huyu Yesu alipokuwa duniani akaenda kutuandalia makao. Maandiko inasema namna gani?
Msifadhaike mioyoni mwenu,
Msifadhaike mioyoni mwenu,
Moichane ase emioyo yaino,
mnamwamini Mungu,
mwamini Mungu,
momwegene Nyasaye,
niaminini na mimi.
niaminini na mimi.
nainche monyegene.
Nyumbani mwa Baba yangu
Nyumbani mwa Baba yangu
Anka mwa Tata,
mna makao mengi,
kuna makao mengi,
obotambe obomenyero obonge boreo.
kama sivyo ningeliwaambia,
kama sivyo ningewaambia,
Onye tari banga nabatebia,
maana naenda kuandalia mahali.
maana naenda kuandalia mahali.
akoenda kobaroseria ase,
Basi mimi nikienda kuandalia mahali,
ekero nkoenda kobaroseria ase,
Basi mimi nikienda kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu,
nitakuja tena niwakaribishe kwangu,
ning'irane naende nche koboyia ase 'nde,
ili nilipo mimi
ili nilipo mimi
erio ase 'nde inche,
nanyi mwepo.
nanyi muwepo.
na inwe mobeo.
Ndugu wapendwa, hamna mtu yeyote aliye na akili timamu anaweza akakataa ukombozi huu, anaweza akakataa mwito huu, lakini ukumbuke wasio safi hawataingia.
Abaminto abanchwa, monto taiyo onde bwensi obwate ebirengererio bire buya orange okobori gwoko kari, oranyare kwanga okorangeria gwoko, korende oinyore baria batari abachenu mbagosoa.
Ufunuo 21 fungu lake 27.
Obamanyete 21 nimbere arego omanye ng'a
Ujue ya kwamba huu wito uko na masharti, huu mwaliko wa mbinguni uko na masharti.
okorangeria kongo bwate ebitango biaye aria igoro ebitango biaye ekero okobwata masharti noba oyomo obo.
Ukiyafuata utakuwa mmoja wao, ukikataa utatupiliwa mbali.
Oise kwanga notugutware naki amariko agoteba.
Maandiko inasema namna gani? Ufunuo 21:27.
Na ndani yake hakitaingia kamwe chochote
Na ndani yake hakitaingia kamwe chochote
Ime yaye kegosoa kende gionsi
kilicho kinyonge,
kilicho kinyonge,
gekere ekioro,
wala yeye afanyaye machukizo na uongo,
wala yeye afanyaye machukizo na uongo,
gose onde bwensi ogokwana oborimo.
bali wale walioandikwa katika kitabu cha uzima cha Mwana-Kondoo.
bali wale walioandikwa katika kitabu cha uzima.
Korende baria barikirwe ase egetabu ki'obogima.
Ndugu mpendwa, chukua nafasi hii leo ili kidole cha Yesu kichukue jina lako katika kitabu cha uzima.
Oyominto omwanchwa, ira ribaga eri rero, goika egechara kia Yeso kerike erieta ase egetabu ki'obogima.
Kumbuka huyu Yesu kufaulu kuingia mbinguni, kufaulu kutukomboa, aliitikia kwa wito wa baba yake, ndipo akawa rafiki yake.
Ekiagera Yeso oyo kobua koenda igoro, erio abue gotoboria, agaitabereria eriogi ria Tata oye, nario akaba omosani oye.
Huyu Yesu akiwa hapa duniani alibatizwa, na alipobatizwa akasamehewa dhambi.
Yeso ekero arenge ase ense, agabatiswa. Ekero abatiswa, akabuna ebibe biaye.
Aliposamehewa dhambi, Mungu akampokea akamkubalia katika ufalme.
Kera aberetwe ebibe, Nyasaye akamwarigania, akamoira ase obotuko igoro.
Kwa hivyo njia pekee ya kuingia katika ufalme sio njia nyingine, ni kupitia kwa ubatizo.
Ase engencho yaye yoka, yogosoa ase obotuko bwa igoro, tari nchera ende, nogoetera ase ebatiso.
Ukiwa unataka kuingia pale, mimi ninakumbuka wakati sikuwa nimemwamini Yesu, nilipokuwa Muislamu nilikuwa nakataa Biblia na mdharau Yesu, sababu Korani mtambui Yesu kama Mungu.
Onye otagete gosoa aria, inche nkoinyora onye ntaramwegena Yeso, ekero narenge Omoisilamu, nare kwanga Ebibilia, namochaya Yeso, ekiagera nde goita Yeso buna Nyasaye.
Inasema kwamba Isa bin Mariam ni mwana wa Yusufu na Maria.
Egoteba nomwana Mariamu, omwana Yusufu na Maria.
Hamtambui Roho Mtakatifu.
Tarehe 26 ndipo mahubiri yalianza ya chuma moja.
Tariki 51 nabama ukurandi kwarenge wiki engima ekero mwane nyomba nkonywa ng'akara nebindu ao nokonyekonya yesore nyesibete bintu bya mutwa kwenda kuwa mang'ana ayantegere niko ituria sabato omotienyi Januari
Nikiwa kwangu kwa nyumba nikijiburudisha kwa pia na miraa aina mbalimbali na kuendelea kuvuta bangi, na kichwani niko na dreadlocks, lakini nilikuwa nasikiza ujumbe. Nakumbuka siku ya Sabato ya mwezi wa kwanza mwaka 2001, ilikuwa ni tarehe 3, nilienda mpaka kanisani penye mahubiri yalikuwa yanahubiriwa kando ya barabara kama hapa.
mwa irube nomo tariki isatu nkaenda kanisa asoma bila korandia gatie pana munaga nche
Ulevi wangu mimi ni mlevi, na bangi nilikuwa nimevuta usiku kucha, dreadlocks ziko kwa kichwa.
kanyanyire nyasekokia amachoro mareba ekenageta asegesinga ing'ana likangeta ikagasomo chimi akaenda konsamba ikale konsitari na Yesu ekero batebetanga ning'ore kwanja kumwarigani Yesu njoyo motino njoyo motobani nebibiane nabegeta amachoro motwe ngatena amagoro ane abere ngatena bosi aria nkasaberwa nikaenda kwegera
Nilipokaa kwa kigingi ya mti, neno likanichoma, nikasindiliwa maneno yakazidi kunichoma, lakini songeza karibu na Yesu. Nikiimba walisema ya kwamba ni nani angetaka kumpokea Yesu? Mimi huyu mlevi, mimi huyu mzinzi, mimi na dhambi zangu na dreadlocks kwa kichwa. Nikasimama na miguu yangu miwili, nikasimama pale mbele, ndipo nikaombewa, nikaanza kujitunza. Baadaye ilipofika mwezi wa 11 mwaka huo, tarehe 29, nikabatizwa pale Nyanchwa na pasta anaitwa Nyoteyo.
ekero mwaka mutemo tariki 90 ngabatiswa nyanchwa abatoro nyote abatiswa
Nilipobatizwa ilipofika mwaka wa 2002, ilikuwa ni mwezi wa 4 tarehe 22, nikafanya mahubiri ya kwanza.
2002 mwaka motionyokane tariki 22 naingia kurangere kurangere
Ndio pasta ambaye ni mstaafu alikuwa anaitwa Samson King'oina, akasema nimeona ujumbe kwa ndani yako, nenda usome uchungaji na ufanye kazi ya Bwana.
pastor bano tigire mirimo okimaina agataba no bwana otomwa agatambia ko wadia okare mu Nyasaye
Safari yangu ilianza namna hiyo.
tukano chagete igo yo
Yule aliyenikomboa hata kukomboa wewe, ikiwa utachukua uamuzi vile nilichukua.
na oike mweke tambo lero iga ase iga somo ego mwanjani aye ko turabatiswa minyoka gocha aye ko turabatiswa aye minyoka na magoro abere omatari gokorangeria nekana igwete riogi nake batara akora jenatere bosibwabo nekene mloroche omonene agambaria bonekere nkorandia onye komete ng'a torabatiswa
Kwa hivyo kwa moyo mkunjufu, ikiwa unajua ya kwamba utabatizwa, kimbia hapa. Ikiwa unajua utabatizwa, wewe kimbia hapa na miguu yako miwili, ukijua sio sisi tunakuita. Mimi niliposikia wito, hata kabla hawajamaliza nilikuwa nimesimama mbele, na hakika unaniona, Mungu alinikomboa. Sasa mimi ni mhubiri. Ikiwa unajua ya kwamba hujabatizwa ama ulibatizwa tena ukarudi nyuma,
gosoka batiswa koyokaine masomo ngore kwanje nchigocha gosira mwabasa koiroka ekero koiroka nene agaita ogosira
usije ukaogope, sababu yanayemwogopa pia anaongoza upotevuni. Ninawaona wale ambao walijitoa.
ndoche bari beruete
Unajua watu waoga sana kuja kwa Mungu.
omanyete abanto okoiroka oroche ase ninchubosia onye torabatiswa onye otatona batiso ninchubosia ayo mito nchwaige omong'ina omogaka nchubosia kenya Nyasaye akorangeria mwana mwaka Joseph imbiana sio goita kero ya mtu atenje banya baraka na banya bake bonsi Nyasaye nabaganetie mutari kwa buyela kubarangeria tari pasa buyela kubarangeria Yesu akubarangeria ntuna bulemu yabona mong'ina yabona mong'ina yabona mogaka ambiana sio gwanchire
Njooni mbele ikiwa utabatizwa, ikiwa unataka ubatizo, njooni mbele ndugu, njooni mbele mama, njooni mbele mzee, sababu Mungu anakuita. Asante mzee Joseph, asante kwa sababu ya dua. Kila mmoja afuate mkondo huo, wale ambao ni wazee na wale ambao ni vijana, wote Mungu anawaita. Huyu sio Innocent Wabuyele anakuita, sio pasta wa wilaya hii anakuita, ni Yesu anakuita. Njoo kwa ujasiri. Asante mama, asante mama, asante mzee, asante kwa sababu umekuja. Mimi ninajua katika upande ule kuna wale watapokea ubatizo huu, na kuambia ningetaka kufuata agizo la pasta alisema hapa, yaani ikawa leo ndio siku yako ya mwisho duniani.
jebata sasa meria bono batala batisumularia gobatebia ntautobwate basa kwareka abera bendere okorandikwa mang'ana Yesu okorangeria are male wosi alobale oso ase ekerumbeke onye aye nomong'ina aye nomosae aye nomogaka natorabatiswa era namagoro abere inchubosia yabona mitone
Yesu anakuita, njooni mbele kwa ujasiri, andamana na kikundi hiki. Ikiwa wewe ni mama, wewe ni kijana, wewe ni mzee na hujapokea ubatizo, simama kwa miguu yako miwili, njooni mbele. Asante ndugu yangu, asante kwa sababu umeamua.
yabona ase ogoncha Nyasaye agosesenie yabona intwe ase Yesu aye monto ndare gocha gosia ngayo manana yare aye chibwango Yesu okorangeria are
Wacha Mungu na akubariki. Karibuni sana kwa Yesu. Nani mwingine kutoka upande ule? Nani mwingine kutoka upande ule? Wewe njoo haraka, Yesu anakuita. Sababu tutakapomaliza mahubiri haya tutakuwa na ubatizo mkubwa.
ekero okorandia oko onyore batizo enene okomene ng'a
Nina uhakika ya kwamba yule Yesu aliyenikomboa mimi Innocent Wabuyele atakukomboa wewe mama.
Yesu oria obatise kwabuyere naye nakoboria omong'ina ekero oranyore batiso okonyora oboremu bwa buri ebibe biao okonyara konde
Na unapopokea ubatizo, faida kubwa ni kusamehewa dhambi, na faida nyingine unawekwa katika kitabu cha uzima, na faida nyingine umepewa kipaji cha Roho Mtakatifu.
yokorikwa ase etabu kia obogima okonyara konde noe komoika omochenu ekero korabwo Nyasaye akonyara oche.
Kwa hivyo ikiwa unakaa na hujakuja, wacha na Mungu akusaidie ukuje. Abaminto kimuranche Inchu na magoro aino abere.
Wapendwa, njoo na miguu yetu miwili tufanye ombi pamoja.
Erinde tokore ogosaba ase obwamo. Bono ase eng'encho twanderete gokora.
Tunazidi kumaliza
Ntobegete mali ase ebox y'ogosaba.
katika sanduku yetu ya maombi,
Bono abanto bensi bagochanga.
wote mkaribia hapa, kila majoto karibia hapa, njoni katika mkutano hapa, itubati kono alia watoto wa koma yalio inchuo wale meketi njoni,
Abanto bonsi bagochanga. Singire kaigang'ana ase omokutano. Njooni kutoka upande ule. Tunaenda kufanya ombi la mwisho. Njooni. Bali mwekera satani kimoranje tenena nchigocha. Tenena ninchigocha tuwakorere bono.
nyote nyamlete njooni hapa, njoo kushunguka hapa, njoo sia alikuwa njoni, wala meketi na maabuli, tafadhali tukae hapa,
Inchito tenena. Njooni mbele. Bali baralindwa kingo kwana gose. Bali bekara sene libuli aria. Kimoranje ninchigocha nkoro gosaba kwa mwisho. Inchito chitotene watu kito gosaba.
njoo tusingira hapa,
Totene twensi kito saba.
sote tusimame wakati wa maombi. Ama sawachua cha mweli ama sawakoro ya mweli.
Koranje.
Njugochang'a karibu ase eng'encho y'ebatiso, naye okorangerigwa, onye torabatiswa. Boria oimore komo ng'a nki bono oganyete ekiagera torabatiswa.
Inchu noboremo.
Rora, naende nyekaro mokobe.
Nero kona gotebiwa. Mokobe gochiaria.
Mokobe.
Mokobe na barabe nobwoba.
Mokobe. Naende mogoika koma tirina nere aye mokong'u mbweyo, erinde nere erieta riaye ribikwe inchu nere gocha aya.
Mbuya mono ase eng'encho mwenderete gocha.
Mbuya mono baba ase ogocha.
Mbuya mono kegima.
Asante sana ase ogocha. Naende onye kobwate ogosaba kwao, kobeke nakorokwo ase ebox eria.
Beke ase ebox ime, togenderete korangeria ase enchera eye.
Eh.
Mbuya mono sana.
Chigocha.
Mbuya mono. Nabonde nobomaene ng'a ase ekiombe eke. Abanto mbaro abange bare abataranyore batiso. Nintagete pastor irorere statement eria, gose mbaigwe. Irorere statement eria gaki.
Igo omorandi akobainyoria ng'a amarandi aya nabo arabe taba ay'omoerio ase okorandigwa Yeso ache. Amarandia nabo arabo, lakini bari ase oraye ase okoyaigwa. Abanto mbaro abande barwarete batemanyeti batanyare konachia ekina. Abande mbare bagotara chinchera basoka buna gwasoka, lakini mbaraika nka rero ase eng'encho bakwera nchera. Tokagera ng'a atankio eragere tonacherwa tonache ekina. Abande mbara iga bagoteba ng'a aria ekanisa yane ninche ng'ende mbatiswo, lakini nabo orabe tobatiswa. Abande mbara bairanete magega ogacha ogasoka, lakini omogaka taraitaba ng'a mobatiswe. Aye inche orabatiswe ekiagera toramanyereria aye omogaka. Igo onye kwairanete magega, onye kora torabatiswa naye togotebi ng'aki inchu gocha naye obatiswe.
Timoranche bono okobori kwa omoerio. Ensemo eria onye koro toranyore batiso, Omonene agokonya ocha. Ensemo ere konya oro ocha. Ensemo ere koro ocha. Beka ogotera ase chidageka ibere, tokore.
Abande bakumiri ng'ai bagotiga abagaka babo, abande baondokire ng'ai bagotiga abang'ina babo, abande mbaramanyeri buya gose mbamenye gose mbakomenya, abande mbaroche ng'a nkio rituko rinde ndikaro, lakini twasabire ng'a Omonene aye ogochora abanto bao, okobarangeria ase obwororo, obakunekera oyomo, baiche nabarabwo ase ekeombe eke. Abande bache nonya buna Nikodemasi achete chingaki chia botuko, nyuma gotwarure aa, barikwe amarieta abo. Abande bache nonya endoche ne chianga chiabo bare tayari kobatiswa. Inde Tata kera oyomo, nyuma y'amang'ana aya amaya karandigwe ase ekenyoro eke, onde tacha gosira. Tagete kobainyora ase enchera ya bene abarare, lakini bategererete amang'ana aya. Abande bare chinka, baigure amang'ana amaya, abande abasambire chinkoro chiabo, nabo baigwe ng'a kanga nabarabwo mbatenena bache bosia, lakini babare. Twasabire ng'a Omonene obaayereri, naende banache ekina, na ekiagera baigwete eriogi eri, babwatie eriogi eri goika banyore ogotooreka, nabarabwo bache ase engencho y'ebatiso. Omonene mbara Abakristo abakoro, abatwairanire magega, twabwateranigwe ase ebibe, twairanire ense buna chimbeche chiairaneire amaroki. Twasabire Omonene otwabere, otosibie, otochene, otokong'ie, ebi twensi ase enchera y'ogotara, toisanere abanto bao, tokenorwe oboyia ase rituko eri, kera oyomo anyore ogosemeria, Kera oyomo anyore okwariganigwa na okoenekerigwa ng'a nere noyomo ase oboruoti botakoera. Mbuya mono Omonene ekiagera gwatoigure, mbuya mono ekiagera gwanchire koirania amasabo aito, ekiagera twasaba tore nokwegena okonene ase erieta ria Kristo oyore Omobori oito.
Basi naende tore igo.